Haleluya, haleluya. Lakini pia tunaweza tukaangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 na kuanzia mstari wa 4 ya kwamba wazee wa Israeli walimfuata Nabii Samueli kwa ajili ya kuomba mfalme atakayewaongoza kama mataifa mengine. Yaani wao walienda kuomba ya kwamba waongozwe na mfalme ambaye atawamiliki na ambaye atawaamua. Lakini sasa kumbe jambo hili limemchukiza Bwana. Ukiangalia Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Samueli, hawa watu hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu akasema aina ya mfalme watakayempata atakavyokuwa anawatendea. Kwa hiyo huyo mfalme atafanya nini? Tunaona kwamba mfalme ambaye alikuwa atakuja kuwaongoza wa Israeli sasa atakuwa na tabia ambazo wana wa Israeli walikuwa bado hawajazijua, kwa sababu wanasema kwamba naye Samueli akawaambia watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake. Kimsingi atawafanya hata watumwa. Kwa hiyo unaweza kwamba umeomba jambo fulani, lakini mwisho wa siku madhara yake, ama wakati muujiza ule unakuja, kukawa na madhara ya tofauti. Yaani umeomba jambo tu vizuri, lakini yumkini pia wakati unaomba haukuangalia kama ukipata huo muujiza ni namna gani utauendesha, ama utakuwa na labda madhara gani au na matokeo gani, kwa sababu kuna matokeo yanaweza kuwa mazuri baada ya kupata huo muujiza, lakini pia inawezekana kuna changamoto zake. Lakini wakati huo pia inawezekana shetani akapitia pale ili kusambaratisha ule muujiza.